Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo mpira kila siku unakuwa, na kipindi hichi ni kipindi cha tetezi za usajili, kwa sababu kama unavyojua tuko kwenye break, ligi zimeisha, na hapa leo tunakuletea Emmanuel Bola Lobota. Huyu bana ni mchezaji mwenye uraia wa Kikongo na alikuwa anacheza msimu uliopita kuna kikosi cha IHF ambayo kwa sasa ni Singida Black Star. Anatajwa kuelekea Jangwani, kuelekea Young Africa, na kila kitu naambiwa kiko kwenye hatua za mwisho. Wana mahesabu wanasema kiko zaidi ya asilimia 90 za kufanikiwa. E bana, nimemtafuta mchambuzi wa masuala ya michezo anaitwa Kombo. Huyu bana atatuangazia huyu mchezaji ni wa aina gani, lakini je, Yanga atakuwa amepata mchezaji sahihi? Ungana na mimi. Yanga inasemekana wamemsajili Emmanuel Lobota.
Yes, Emmanuel Lobota, na inaonekana ni kandarasi ya miaka 2. Na Lobota ni mchezaji ambaye watu wengi wamemjua akitokea EF kwa sababu ndio sehemu ambayo Watanzania wengi walimuona. Lakini amecheza muda mrefu kwenye vilabu vya Kongo, amecheza Maniema, amecheza AS Nyuki.
Hiyo ni ya Kongo hiyo.
AS Nyuki ni ya Kongo pia. Na amecheza pia klabu inaitwa Renaissance. And then akaja kucheza EF. Kwa hiyo ni wale wachezaji ambao tunasema ni Congo players oriented, wale wachezaji wengi ambao Young Africans wanapenda kuwachukua wenye asili ya Kikongo. Na position anayocheza, anacheza kwenye winga ya kushoto. Na kwa mujibu wa transfer market ana umri wa miaka 20 na minne, anaelekea 25 kwa sababu amezaliwa mwaka 1999. Kwa hiyo unaweza ukaona umri wake bado ni mzuri, bado ni kijana mdogo, yuko kwenye age ambayo ana season nyingi za kuweza kucheza football kwa muda mrefu. Lakini ukiachana na yeye kuwa winga wa kushoto, lazima tuangalie personality zake kama mchezaji. Technically ni mchezaji ambaye anaweza kukaa na mpira vizuri mguuni kwenye upande wa kushoto mwa uwanja. Ni mchezaji ambaye anaweza kupasia mpira vizuri kwenye ule upande. Ni mchezaji ambaye anaweza kushoot from distance, kwa sababu nilikuwa naangalia baadhi ya aina magoli yake mengi anayofunga ni huwa anapiga, kwa sababu yeye anatumia mguu wa kulia, anacheza upande wa kushoto. Kwa hiyo akiwa na mpira muda mwingi anapenda kuingia ndani, cutting and then anapiga. Kwa hiyo huwa ana uwezo wa kupiga mbali, huwa ana uwezo wa kupiga karibu, lakini amekuwa ni mzuri kwenye kutengeneza nafasi kwenye ule upande anaotokea, kwa sababu advantage anayoipata ni mchezaji ambaye ana kasi, ni mchezaji ambaye ana unyumbulifu, tunazungumzia flexibility. Kwa hiyo ule unyumbulifu na uwezo wake wa kukimbia kwenda kuzitafuta space za kupasia mpira, uwezo wake wa kushinda matukio ya 1v1, 1v2 unamsaidia kiasi kikubwa kutengeneza nafasi nyingi kwa mshambuliaji kiongozi au kwa midfielders wake, kwa sababu ya namna ambavyo huwa anatokea pembeni kuzitafuta spaces zote ambazo zipo kuanzia katikati mwa uwanja kwenda mbele. Technical, lakini hiyo ni technical. Tactically ni mchezaji ambaye anaelewa majukumu yake ya kinafasi, ile level of tactical awareness kwamba mpira ukiwa wapi akae wapi, na mara nyingi anapenda kuoperate kwenye upande huo wa ingawa anaweza kucheza winga zote mbili, lakini kwa advantage yake ya mguu wa kushoto na wa kulia anapenda kucheza kushoto, na ana hiyo awareness ya kwamba wakati build up inafanyika ya timu yake yeye akae wapi, kwa sababu ni wale mawinga ambao tunasema ni wanapenda sana kucheza wide, ni pure kabisa mawinga ambao wanapenda kucheza wide. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana sifa hizo, lakini sifa nyingine ambayo anayo ni mchezaji ambaye ana courage. Hiyo ni personality yake nyingine. Courage ya vipi? Ana uwezo ukawa na mpira akamfuata beki, na hiyo ndo sifa ya winga. Winga hatakiwi kumwogopa beki wa timu yoyote ile, anatakiwa akiwa na mpira amfuate ili aweze kufanya zile add-ons. Kwa hiyo kwa kipaji, ana kipaji kikubwa, ingawa wakati yuko AS Nyuki, wakati yuko Renaissance, wakati yuko Maniema Alikuwa na performance kubwa kuliko ambavyo alikuja EF. Nafikiri EF hakuperform kwa mujibu wa kipaji chake ambacho anacho. Ni mmoja wa wachezaji ambao wana vipaji vikubwa sana, Lobota.
Unamaanisha hakuweza kufika level ambayo alionyesha kwenye hivyo vilabu vya Kongo
Yes, na ni sababu kubwa unajua ni kwa sababu ndo ametoka kwenye hivyo vilabu and then akaenda EF. Kwa hiyo kisayansi kuna sehemu unamuelewa kwamba mchezaji ili aweze kufika kwenye timu na kuweza kupick, kuna wachezaji ambao ni maslow learner kwenye kuzoea mazingira, kwenye ku understand mifumo ya mwalimu, kwenye kuelewa mazingira ya kiujumla ya ligi husika, uwezo wake wa kuanza kuinteract na wachezaji wengine na technical staff. Lakini kama Young Africans watamvumilia, watampa muda, ni moja ya mawinga wazuri, na kwa sababu Skudu itabidi aondoke, kwa sababu nimeona kuna taarifa kwamba Skudu anahusishwa kwenda APR ya Rwanda.
ya Rwanda.
Kwa hiyo ile nafasi Young Africans lazima wapate mchezaji ambaye ana sifa za winga pase.
Lakini ngoja, lakini Kombo, Skudu si mkataba utakuwa umeisha, sasa ni mwaka mmoja tu.
Na sasa yes, kwa sababu kama angekuwa ameperform, issue sio mkataba, issue ni performance yake. Kwa sababu kama angekuwa ameperform, maana yake Young Africans wangemuongezea mkataba kama walivyoongezea wachezaji wengine ambao mikataba yao ilikuwa mifupi. Na kama ukimfuatilia vizuri Man Lobota anapenda kukunja pia kaptula chake kama ambavyo alikuwa Jesus Moloko na Azizi.
Kwa hiyo usianze na Azizi kabisa.
Sasa nasema winga kwa sababu yeye anacheza upande ule, yaani zile staili za Jesus Moloko kukunja bukta akiwa anacheza ule upande wa pembeni, hasa upande wa kushoto mwa uwanja.
Ah.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana sifa zote na anastahili kucheza Young Africans.
Kwa hiyo tuseme moja kwa moja ni kwamba Young Africa wanaenda kuziba pengo ambalo yani mchezaji ambaye walikuwa wanamtafuta, ambaye walikuwa wamemkosa kwenye msimu uliopita, wanaweza wakawa msimu huu wamempata.
Yes, kama atacheza kwenye peak performance yake Lobota, na kama asipocheza maana yake Young Africans wanaweza wakawa hawajapata chochote, lakini kwa maana ya talent ni moja ya wachezaji ambao wana talent kubwa, na ukiangalia msimu uliopita Young Africans magoli mengi pia wameyatengeneza katikati mwa uwanja.
Yeah.
Pembeni walitengeneza upande mmoja tu ambao walikuwepo yao kwa sababu ya uwezo wake wa kuoverlap na kuunderlap, kwamba Young Africans wakiwa wako in possession ilikuwa inabidi wamtumie muda mwingi zaidi Yao kwenye kupandisha mashambulizi, kwenye kupiga crosses upande ule upande wa kulia, lakini hawakuwa na mtu ambaye winga pase ambaye anaweza akaifanya kazi vizuri ya kuwafungua wapinzani, kwa sababu Skudu kwenye mechi nyingi alishindwa kufanya hivyo. Na Young Africans we all know wamekuwa na utamaduni pia wa kutumia wachezaji kwenye mapana ya uwanja toka enzi za kina Eddie Lunyamila, akaja Said Maulidi SMG, unamkumbuka Tuisila Kisinda na Mrisho Ngassa. Kwa hiyo tusubiri Jesus Moloko, tusubiri tuone nini ambacho atakifanya, lakini kwa uwezo mimi sina shaka na uwezo wake.
Hata Jesus Moloko alikuja Augustine Okrah kwenye dirisha dogo, na ni miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tukiviangazia kwamba hawana winga ambaye ana kaliba kama ya hao uliowataja, lakini naye haonekani kufanya vizuri kunako kikosi cha Young Africa. Haiwezi kuwa pia hii ni ala mbaya kwao kuelekea kwa Lobota.
Haiwezi kuwa, kwa sababu najua hakuna taasisi yoyote ya mpira wa miguu ambayo inamsajili mchezaji ikaja mbele ikakwambia huyu anaweza akaperform, kwa sababu Young Africans hawakufanya pekee usajili wa Augustine Okrah, walifanya usajili wa kumleta Pacome, walimleta Yao Yao na baadhi ya wachezaji wengine. Sasa kuna kundi la wachezaji ambao wameperform na kuna kundi la wachezaji ambao hawajaperform. Akiwepo Skudu ameshindwa kuperform, da Okrah mwenyewe ameshindwa kuperform kwa 100%. Kwa hiyo nafikiri kwenye football ni vitu vya kawaida kwamba kuna sometimes unaweza ukamleta mchezaji akaperform na kuna sometimes unaweza ukamleta mchezaji asiperform.